Kwa mara ya kwanza leo nimetamani ningekuwa na boyfriend au ningekuwa na mume, kwa sababu kuna mtu na shida naye za kibiashara kwa muda mrefu sana, amenisumbua mno mno. Yaani kuna wakati mpaka natamani kufanya press conference, hata serikali ijue au wateja wangu wajue, lakini naona bado najisikia kwamba ni vyema wakati mwingine kulinda brand ya mtu kwa sababu naye ameitengeneza kufika alipo. Kwa hiyo tunajaribu kuona namna gani ambavyo tutasaidiana kufikia hatua fulani, kwa sababu wote tunakosea, lakini pia tunaweza kupata nafasi ya kufanya vizuri tena. Sasa hizi naenda kwenye meeting naye baada ya mabishano ya muda mrefu. Basi nimewapigia simu kaka zangu watatu wanisindikize, kila mtu yuko busy. Nimetamani ningekuwa na boyfriend hapa Dar au ningekuwa nimeolewa, mume wangu aende akanisimamie. Hata huyu mwanaume ambaye amenidharau kwa kipindi kirefu kwenye upande wa biashara anipe heshima kidogo ambayo nastahili kupata, kuheshimu haso zangu, nguvu zangu na wanamke wangu. Nimekuwa kwenye matatizo ya kibiashara for a very long time now, karibia miezi 4 mfululizo, lakini leo nisipofika mwafaka wa kitu ambacho nakifuatilia, things will be very bad, very bad. Yeah. Of course siko single, lakini Baba Lee yuko mbali sana and na hii corona tegemei kuonana anytime soon. Who knows, maybe 1 or 2 years later. Mahusiano ya mbali magumu sana. Ni kama niko single. Yeah, kind of. But today kweli nimejisikia kabisa ningekuwa nimetamani kuwa na mume ama boyfriend. So to boyfriend, boyfriend to boyfriend, pita njia, no. Very serious mahusiano. I think it's about time ya mi kutafuta mtu. Yeah, kwa sababu nafikiri nahitaji emotional, physical, mental, yeah.
Hiyo ni video ambayo FaizaAlly ameiweka kwenye akaunti yake ya Instagram akiongea kwa masikitiko kwa sababu yuko single sasa hivi. Yule jamaa ambaye tunamfahamu alitangaza kuwa yupo naye, Baba Lee anamuita, sio Mtanzania, kwa hiyo ni ngumu sana kuonekana.
Kaingia mitini.
No, yani ni ngumu sana wao kuonana, na unafahamu majanga haya ya COVID yamefanya watu washindwe kukutana.
Ah.
So anaongea hivyo wakati ambapo amepata majanga, naweza kusema, ya huyo jamaa ambaye anasema anamsumbua kwenye masuala yake ya kibiashara, na huyo ni mwanaume by the way.
Yeah.
So anajiona kama yeye mwanamke peke yake hivi, nguvu yake inachukuliwa poa, hathaminiki, na ndio maana hata huyo jamaa anatake kama advantage ya kumnyanyasa, kwa sababu Faiza hana wa kumsemea ama hana wa kumtetea. So anaumia sana kwa kuwa yupo single, anajiweka katika kundi la watu ambao wako single, kwa sababu nasema huyu jamaa yuko mbali, na anatamani pengine angekuwa na boyfriend ama mume kabisa ambaye angeweza kumtetea. So leo anasema anaenda kwenye hiyo meeting na huyo jamaa kuweza kuona kama atapata suluhisho ya huo mgogoro ambao wamekuwa nao wa kibiashara.
Okay, kwa hiyo ni kwamba inawezekana mdai ama?
Sijajua, maybe inawezekana wanadaiana na jamaa anamzungusha, ama kuna kitu ambacho yeye ameingizwa hasara kwenye biashara zake, kwa sababu unafahamu Faiza ni miongoni mwa wadada ambao wanapambana sana, na tumpe tu shout out ama credit kwenye hili, kwa sababu amekuwa ni mwanadada ambaye anajituma kweli kweli. Kazi zake unaona anaagiza mizigo China, kitu ambacho pengine isingekuwa rahisi kwa wadada wengine kufikiria.
Yeah, sure.
Kuna muda anabeba mpaka mizigo yeye mwenyewe, anatoka nayo bandarini, anabeba begani.
Yeah.
Yani amekuwa ni mwanamke ambaye Anajichanganya sana katika utafutaji wake.
Yeah.
So unaona kabisa kuna watu ambao kama anavyodai huyo jamaa ni kama anataka kumrudisha nyuma hivi kwenye biashara zake.
Na naamini pengine labda angekuwa na mtu ingewezekana ikawa rahisi kumsaidia labda hata mawazo.
Of course, yeah.
Unajua, mimi namuelewa kwa sababu tunaelewa ni mwanamke, lakini pia tunaelewa nafasi ya mwanaume kwa mwanamke ni ipi. Kwa hiyo pengine anahisi kwamba ingewezekana kama angekuwa yuko na mtu karibu angeweza kumsaidia katika hili. Mpaka umeona amezungumza hivyo, ameshajaribu pengine kuangalia suluhisho ya ile imeshindikana.
Hana mtetezi yani.
Na anaona kabisa nafasi pengine ya mtu ambaye anaweza kumsaidia katika hili ni mtu ambaye pengine atakuwa naye.
Yeah.
Umeona? Sio ndugu labda au nani, lakini anahitaji mpenzi. Umeona?
Na anasema sio tu mpenzi, yani mwanaume ambaye serious kama mwanaume wake kabisa, sio tu kama boyfriend, ni kama mume ambaye yuko tayari kukupigania kwenye kila hali.
Yeah. Ni kweli.
Na nimeona by the way watu wengi mashabiki wamemuonea huruma sana kwa hiki ambacho amekiongea. Kwanza yeye mwenyewe baada ya kuweka hiyo kwenye caption aliandika, leo nimetamani kuwa na mume au mahusiano, lakini nashukuru kupata hisia hizi pia, maana nahisi nimepona ugonjwa wa mapenzi yaliyokuwa yananisumbua kwa miaka. Na ESMA akaja hapa kumwambia, oh jamani, nimekuonea huruma sana leo, umeongea kwa hisia sana, Mungu atakupa mtu sahihi inshallah. ZAMARADI akamwandikia na kuombea ndugu yangu. Unaona, so mashabiki nao wengi wamekuja hapa kumpa pole, kwa sababu unaelewa mwanamke anapofikia kwenye stage kama hii ya kuhuzunika ama kunungunika kwa maswaibu ambayo anayapitia sio kitu kizuri sana.
Yeah.
Alafu inaonekana kuna jamaa ambaye ni mwanaume tu anajaribu kumfanyia kitu ambacho sio kizuri.
Yeah.
So hii ni story ambayo imewagusa sana watu. Ukipita kwenye page yake kuna comments nyingi sana ndani ya muda mfupi, zaidi ya comments 500 mpaka sasa hivi naziona, na wote hao wameonekana kumuonea huruma, wakimwambia pole na vitu vingine kama hivyo.
So sijui labda alimkopesha hela au na pengine inawezekana anamdai hela nyingi sana.
Ndio hapo mtihani huo. Inawezekana, yeah.
Yeah, kwa sababu ingekuwa sio rahisi kuweza kuzungumza hivyo kwa watu na kutamani pengine ingekuwa na mtu ambaye atamsaidia. So inawezekana.
Lakini amekaa muda mrefu sana Faiza, unajua muda mrefu kweli kweli bila mwanaume.
Yeah.
Of course ndio hivyo, mahusiano yake wengi wamekuwa hawachukulii serious. Na utakumbuka hata kipindi kile Sugu anaoa, the way ambavyo alilia ilikuwa kubwa sana hiyo.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo ni mwanamke ambaye kwanza mimi naona kama namweka kwenye kundi la wanawake ambao wana mapenzi ya kweli, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye hafichi vitu vyake, anaviexpose huku mitandaoni. So hata akiingia kwenye mahusiano kama yupo single, unaona kabisa anaweka wazi. Kwa hiyo nafikiri maybe anahitaji kupata mtu sahihi sana, na tumuombee heri aweze kumpata huyo mtu ambaye anamhitaji, at least basi awe na backup, anamsaidia kwenye vitu kama hivi ambavyo yeye nahisi kama ananyanyaswa sana, kuonekana kwamba hana mtu wa kumsaidia ama wa kumtetea nyuma yake.
Yeah, ni kweli.
Anyway, pole sana kwa FaizaAlly. Uone mtazamo gani baada ya kutazama hiyo video na nini cha kumwambia ama nini cha kusema kuhusiana na FaizaAlly? Share hapo kwenye sehemu ya comments mtazamo wako, alafu ukimaliza subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya hapa SNS.
Yard and broad, the best. Looking out, coming out, reaching out to you. Free your heart, soul and mind and body, you know. SNS, the best. In the east, the south, the north, and the west. Africa to the world. Africa to the world. Tanzania. Tanzania. We at them. SNS. SNS. Check we out on Instagram. Pampy Judah said that. Good gosh! Fire hot.